Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kwenye Instagram @jrmtitatv. Taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inasema kwamba Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho ya ratiba katika michezo 6 ya Ligi Kuu NBC kama ifuatavyo. Namba 1, mchezo namba 35 KMC FC dhidi ya Mtibwa FC uliopangwa kuchezwa Septemba 27, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Sasa utachezwa Oktoba 15, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Namba 2, mchezo namba 33 Ruvu Shooting FC dhidi ya Coastal Union FC uliopangwa kuchezwa Septemba 26, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Sasa utachezwa Septemba 29, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Namba 3, mchezo namba 34 Polisi Tanzania FC dhidi ya Namungo FC uliopangwa kuchezwa Septemba 27, 2022 saa 8 mchana katika uwanja wa Ushirika uliopo Kilimanjaro. Sasa utachezwa Oktoba 19, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha. Namba 4, mchezo namba 33 Ihefu SC dhidi ya Young Africans uliopangwa kuchezwa Septemba 29, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbeya. Sasa utachezwa Novemba 29, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbeya. Namba 5, mchezo namba 36 Kagera Sugar FC dhidi ya Singida Big Stars FC uliopangwa kuchezwa Septemba 28, 2022 saa 8 mchana katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Sasa utachezwa Oktoba 21, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera. Namba 6, mchezo namba 37 Mbeya City FC dhidi ya Simba SC uliopangwa kuchezwa Septemba 28, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Sasa utachezwa Novemba 23, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Hiyo ni taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na imetolewa katika page ya Tan Football na Ligi Kuu. Kwa habari za burudani na michezo tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv, lakini pia subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, nitoe sana big shout kwa Adam Almas, kila kitu kipo under control. Sasa hivi tunapewa udhamini mkubwa na Dorcas Company Limited ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Dodoma mjini Kisasa mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, lakini pia wanapatikana Jamhuri. Pale kuna vifaa vyote kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme na kadhalika. Kwa muonekano wa nyumba yako na ofisi yako wachague Dorcas Company Limited.